Eh bana Sharo, tunatamani tujue unaonaje mtazamo wa ligi hii kwenye timu yenu ya Bilombe, wewe unaionaje labda?
Kwanza mtazamo wa ligi hii, timu yangu Bilombe kama Bilombe iko vizuri. Kwa sababu ukiangalia kwenye makundi, kundi ambayo kwanza ilikuwa tishio na kundi ambayo ilikuwa inaogopeka ilikuwa kundi ya Bilombe. Lakini timu yangu mimi naiamini na pia wachezaji wangu wanajiamini, ndio maana wametoboa kwenye kundi hili, na hata hapa sasa tulipofika, mimi naamini tutatoboa na hili kombe ni la kwetu.
MKC Media.
Okay bana, mshabiki wa MKC Media bana, mimi ni Francis Jumanne bana. Hii hapa ni wakati mwingine ambao tupo katika uwanja wa zone ya 14 ambako tupo pamoja na mashabiki wa Bilombe ambako tunakuja kupiga nao mastori kulingana na mtazamo wa ligi pamoja pia na mechi ambayo ipo mezani ambayo tunakwenda kuishuhudia kati ya Bilombe na Gisporo. Bana, mambo vipi kaka?
Fresh.
Mambo yanaenda?
Unyama mwe.
Bana, nikuite nani?
Mimi niite Mbavu.
E bana Mbavu, bana hatukuelewi pamoja na kuwepo mwigizaji. Sasa hivi tunakuona upo na breakfast mkononi mwako ambao labda unaiweka chini, lakini pia una bendera ya Bilombe. Bana, tunatamani tujue bana, wewe shabiki sugu wa Bilombe toka lini?
Mimi yani sio shabiki sugu.
Okay.
Yani ungesema damu ya Bilombe iko wapi? Ungesema damu ya Bilombe iko wapi? Ungesema kwamba ipo kwenye mwili wangu. Yani mimi ukichana hapo ukuta Bilombe tu blue blue.
Okay bana, big up sana kwanza na kuwepo na damu ya Bilombe mwilini mwako, lakini pia narejea kwa kaka. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Mishe zinaenda?
Zinaenda.
Maisha yanasemaje?
Salama.
Shabiki wa Bilombe.
Yeah.
Nikuite nani labda?
Niite Sharo Kipenda.
Sharo nikipenda.
Yes.
Eh bana Sharo, tunatamani tujue unaonaje mtazamo wa ligi hii kwenye timu yenu ya Bilombe, wewe unaionaje labda?
Kwanza mtazamo wa ligi hii, timu yangu Bilombe kama Bilombe iko vizuri. Kwa sababu ukiangalia kwenye makundi, kundi ambayo kwanza ilikuwa tishio na kundi ambayo ilikuwa inaogopeka ilikuwa kundi ya Bilombe. Lakini timu yangu mimi naiamini na pia wachezaji wangu wanajiamini, ndio maana wametoboa kwenye kundi hili, na hata hapa sasa tulipofika, mimi naamini tutatoboa na hili kombe ni la kwetu. Popote pale ambako watoto wadogo mpo, jamani, mimi ningesema kwanza nyie ni kundi ambalo mnajibrandi sana na mna brandi, so muendelee kufanya hivi kwa sababu hili kombe ni la Bilombe.
Okay.
Kwa sababu ile kombe ambayo Alliance imechukua, yani niseme kwanza Kasako TV, yani mimi nisiwe muongo na niseme tu kwamba nipendelee timu yangu.
Okay.
Kwa sababu Kasako ikija Kasako kama Kasako, timu yangu kwenye ligi hiyo inakuwa ni mbovu. Ya niseme kabisa, yani hilo kitu niseme wazi. Lakini kwenye timu hii na kundi hili la watoto wadogo, timu yangu iko vizuri na kombe hili nitachukua Bilombe kama Bilombe, mimi najiamini.
Okay bana, labda tunategemea tuone kipi kwenye 16 bora ambayo labda timu ya Bilombe imepangwa na Gisporo?
Ni ushindi tu.
Okay. Pamoja na ushindi tunategemea kiujumla kabisa tuone matokeo yamekaaje kwa Bilombe baada ya ligi hii.
Baada ya ligi sisi tuseme kwamba ni ushindi kuanzia sasa hivi hadi kuendelea ni ushindi, kwa sababu Bilombe ya zamani tukiangalia hapa nyuma sio sasa hivi.
Okay.
Sasa hivi tumejiseti.
Okay, kwako wewe ambaye labda ni shabiki wa Bilombe, unaona labda ni timu gani ambayo inabaki mligi ambayo labda ni tishio kwako wewe?
Tishio?
Okay.
Sioni. Sioni kabisa. Yaani sioni hata moja.
Bana, big up sana kwa kuona timu ambayo ni tishio kwenye timu yako. Bana, tunatamani labda udondoshe neno moja kwa ajili ya mashabiki wako pamoja na mashabiki wa Bilombe na mashabiki wa MKC Media.
Mimi niseme kwamba tusiandiki kwa mate na wino upo.
Okay.
Mchezo uko hapa, tunapiga watoto lakini tuchangilii kwa sababu ni watoto wetu, tunapiga tu.
Okay.
Tunakanyaga.
Okay bana, big up sana. Na kwako pia kaka, tunatamani tusikie neno moja kutoka kwako kulingana na ligi hii ambayo ipo mezani.
Mimi kwanza neno moja kwa ligi ambayo iko mezani. Washabiki, yani popote pale ambako kupo mashabiki wa Bilombe, yani kuanzia hapa Nyarugusu Camp mpaka kule USA. Mashabiki za Bilombe sikieni, yani sisi kwa hapa Nyarugusu sisi tupo pamoja na tunawaunga timu yetu mkono. Na mashabiki wote pale popote pale ambako kupo shabiki yote wa Bilombe, ewe kijana, ewe binti, ewe mzee, awe nani, Bilombe hapa tunapiga Gisporo, yani kwa ushindi wote ule ni lazima tu tunapiga. Kwa Bilombe kama Bilombe, shabiki wangu wewe kama mkao kula hapa tunatoka na ushindi, na mechi iliyofuata tunatoka na ushindi na finali tunachukua. Kwa sababu sioni timu tishio yoyote ile ambayo itanisumbua mimi Bilombe kama Bilombe.
Bana, big up sana kwako ambaye ni mtazamaji wa MKC Media. Bana, hawa walikuwa ni mashabiki wa Bilombe na mimi ni mtangazaji wa MKC Media, nyuma ya kamera ni Isa.
MKC